Umewahi kujiuliza hata siku moja kwa nini Diamond Platnumz aliamua kufunga ndoa ya siri pamoja na Zuchu? Bila shaka ilichukuliwa ni jambo fulani hivi la kawaida sana, lakini lenye siri kubwa pamoja na sababu nyingi ambazo Diamond Platnumz aliamua kuzificha, lakini zikamfanya yeye aweze kuona kwamba kufunga ndoa ya siri pamoja na Zuchu ndio ulikuwa uamuzi sahihi. Sasa nitakupa sababu zote saba hapa ambazo inasemekana ndio zilimfanya Diamond Platnumz akaamua kufunga ndoa ya siri pamoja na Zuchu, na wala sio kufunga ndoa kama walivyofanya akina Jux, kama ambavyo tuweza kuona pia Hamisa Mobetto na mastaa wengine wengi ambao of course mpaka sasa hivi wameshafunga ndoa. Sasa sababu hizo ni zipi? Je, na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote hizo sababu saba ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitumia ama zimekuwa zikimsukuma yeye kuhakikisha kwamba hafungi ndoa public. Na sababu hizo zina ushahidi, kila sababu yake ina kaushahidi juu ya nini ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimsukuma mpaka mwisho siku akaamua kufunga ndoa ya siri pamoja na Zuchu. Lakini sababu ya mwisho naamini itakutisha zaidi na pengine unaweza ukashangaa. Cha muhimu zaidi, tazama moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote. Lakini nikukumbushe tu, unaweza kuwa ni moja ya mashabiki wazuri sana wa Diamond Platnumz, au unaweza kuwa unamkubali Zuchu na pengine unaweza kuwa unakubali mahusiano yao hivyo vyote. Kama ni mmoja tu ambao unakubali kati ya hivyo ambavyo nimeweza kukutajia, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa. Sasa hizi hapa ndio sababu saba ambazo zimekuwa zikimfanya ama zilimfanya Diamond Platnumz akaamua kuchukua uamuzi wa kufunga ndoa ya siri na Zuchu. Zinaweza zikakushangaza, lakini twenzetu mwanzo mpaka mwisho ukapate kuzisikiliza, alafu wewe utakuja kuniambia, utaniachia comment yako hapo chini kwamba unadhani hizi sababu zina mashiko au hazina mashiko kwa namna jinsi ambavyo wewe unazitafakari. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kulinda ushawishi wa biashara pamoja na mashabiki. Ndoa ya siri ambayo ilifungwa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inamruhusu Diamond kufanya kile ambacho anakiogopa zaidi, kwa maana ya kuoa, lakini bila athari mbaya ya kupoteza mashabiki. Kwa kuficha ndoa, bado anajenga matumaini kwa mashabiki wa kike na kutengeneza picha yake ya kwamba bado yeye ni bachelor, yani anaitafutwa. Hivyo unadumisha thamani yake ya kibiashara kama star anayewindwa, kwa maana wadada watazidi kumtamani zaidi. Sasa unaweza kujiuliza kwamba hii imekaeje, na ukirejea kwenye kauli zake za awali kuwa anaogopa kuoa kwa hofu ya kupoteza mashabiki, inaweza kuwa ni moja ya ushawishi. Lakini pia hata dada yake Queen Darleen pia aliwahi kusema hivyo kwamba moja ya sababu ambayo inafanya Diamond Platnumz ashindwe kuoa ni hofu yake ya kupoteza mashabiki wengi sana wa kike. Lakini sababu ya pili ni kutimiza wajibu wa dini. Diamond ni Muislamu na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa huwaga ni kosa kubwa sana kisheria na kidini. Ndoa ya asili ambayo ilifungwa na Diamond Platnumz inayojulikana na mashahidi wachache na baraza la wazazi humpa utulivu wa kiroho na kumruhusu kuishi na Zuchu bila kuogopa dhambi za kudumu, kwa maana ya kuonekana kama vile anazini. Sasa Diamond mwenyewe aliwahi kusema pia kwamba kwangu mimi na kutokana na dini yangu mambo kama haya hayatakiwi kuwa magumu au ya kuchanganya, yanatokea tu kwa namna rahisi. Nilimchukua mke wangu tukaenda kwa Sheikh tukafunga ndoa. Yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz kukazia kwenye hiyo point ya pili. Lakini moja sababu ya tatu ni kuepuka utata wa mama yake. Mama Dangote amekuwa na ushawishi mkubwa wa umma katika kila mahusiano ya Diamond Platnumz. Ndoa ya asili inamwezesha Diamond kufanya uamuzi wake bila ya kushurutishwa na kukosolewa na familia yake hadharani na mapema. Na moja ya kitu ambacho kinathibitisha hii kwa nini Diamond aliamua kufunga ndoa ya asili pamoja na Zuchu kwenye hii point ni kwamba hata mwenye Diamond pia alidaiwa kusema kwamba alifanya ndoa hiyo bila kumtaarifu mama yake, na alimpigia simu kumpa taarifa kwamba ndoa baada ya ndoa kufungwa, akisema mama, mimi nimeshaoa. Ilikuwa ni nukuu juu ya kile ambacho Diamond alikifanya baada ya kufunga ndoa ya asili na Zuchu. So ni moja sababu nyingine kwamba alikuwa anaogopa ile upinzani kutoka kwa mama yake ama kukosolewa kutoka na mama yake. Sababu nyingine ni njia ya kuimarisha uhusiano wa kikazi. Of course tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii mkubwa chini ya lebo yake, kwa maana lebo Diamond Platnumz WCB. Kumuoa kwa siri kunadumisha uhusiano wa kudumu zaidi yake, amini zaidi na yeye, na kuzuia drama za kuacha kazi na kuondoka kwenye lebo kisa ni wapenzi.
Pia inamzuia asijihusishe kimahusiano na watu wengine ambao wanaweza kuhatarisha brand ya lebo. Hili tunalifahamu. Lakini ushahidi juu ya hii point ni kwamba mahusiano yao yalianza kama msanii na bosi, na hata alikana mapenzi yao hadharani akisema yeye ni msanii. Diamond alinukuliwa akisema kwamba yeye ni msanii wangu tu katika lebo yangu, yani alikuwa anamaanisha kwamba Zuchu. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni kuthibitisha ukomavu. Na tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akikosolewa sana kwa kuzaa na wanawake wengi na bila kuwaoa. Ndoa ya siri ambayo Diamond alifunga na Zuchu ilikuwa inampa fursa ya kujionyesha kuwa tayari ameshakuwa mkomavu na kuheshimu ndoa, ingawa bado anapendelea utulivu wa siri sana. Diamond alizungumza kuhusiana na kufunga ndoa hiyo katika muktadha wa ukomavu wa kukaa kimya na uvumilivu wa kutokujibu maneno ya watu. Lakini sababu nyingine ni kuepuka gharama za talaka za kimataifa. Nadhani hii hapa ni moja ya point ambayo of course inaweza ikakushangaza kidogo, lakini hii imekaeje? Ni kwamba ndoa za hadhara hasa zinazohusisha celebrity wakubwa huenda zikaandaliwa kwa makubaliano ya kisheria ambayo kwa Kiingereza inaitwa prenuptial agreement, ambayo yanaweza kuwa ghali na tata. Ndoa ya siri na ya kidini, especially ndoa ya Kiislamu, kwa kawaida huwaga inakuwa na urahisi zaidi katika sheria za talaka nchini. Ushauri wa watu wengi wa karibu kuwa atahatarisha sana nusu ya mali yake kama akifunga ndoa kisha akaachana. Kwa maana kama akifunga ndoa ya hadharani alafu akija kuachana na Zuchu alafu yeye ni celebrity, hii inaweza ikamkosti kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho siku akajikuta anapoteza hata nusu ya utajiri alionao, ikiwa ni kulipa talaka ama gharama za talaka hiyo ambayo inatokana na sheria za kimataifa zaidi kutokana na kwamba yeye ni celebrity. Sababu ya mwisho kabisa ambayo ipo kwenye hii listi ni kupunguza msongo wa mawazo. Ndoa ya hadhara huambatana na matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki, vyombo vya habari na familia. Kwa kufunga ndoa kwa siri, Diamond na Zuchu wanaweza kufurahia muungano wao bila mkazo wa mtandao ya kijamii kuingilia kila maamuzi yao. Ndoa ilifungwa kimya kimya sana na sio mara moja tu. Zuchu na Diamond wamejitahidi kukana na kuficha ukweli juu ya mahusiano yao hadharani kwa muda mrefu sana. Mara kadhaa tumeona Zuchu amekuwa akificha, amekuwa akifuta identity yake pale Instagram kwenye bio yake kwamba yeye ni baby mama Diamond Platnumz. Yote imekuwa ni plani tu ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kutengeneza attention ya wao kuendelea kufuatiliwa, na ikiwa ni moja ya plani ambayo iliwafanya wao wakafunga ndoa ya siri zaidi. So hizo ni sababu saba ambazo mimi nimeweza kukwambia hapo zilizomfanya Diamond Platnumz akaamua kufunga ndoa ya siri pamoja na Zuchu. Sasa hatimaye ndoa ilivyoendelea sasa hivi tunaiona. Kuna wakati tunaonaga kuna migogoro, kuna wakati tunaona wako sawa, zile zote waga ni plani tu ambazo zilipangwa ili kuhakikisha kwamba anahakikisha anazidi kuzungumzwa zaidi au wote wanazidi kuzungumza zaidi kwa ajili ya kutengeneza brand yao izidi kuwa kubwa zaidi. So kwa upande wako tuambie, unavyoona wewe hizi sababu zinaweza kazi na mashiko ya kumfanya Diamond aweze kufunga ndoa ya siri, au unadhani kwamba pengine ni mambo fulani ya kawaida sana ambayo unaona hayakuwa hata na mantiki ya kumfanya Diamond aweze kufunga ndoa ya siri? Comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.